Anasema mwenye kusema al-ayyam, kwa hakika masiku, dakhaltum, yameingia masiku hayo. Wa fi ghadin alqaribu dakhilun, na kesho tukijaaliwa, au leo kwa kuamkia kesho, wengine jana kuamkia leo, alkhasil kwamba tumeanza kuingia katika masiku matukufu. Fi ayami, ni siku ambazo jaliyatin fadilatin muazzama, wa hiya a'zamu ayami sana, ni siku zenye fadla, ni siku ambazo zina utukufu ndani yake. Na siku hizo annaha al-asharu al-ula min Dhilhijja, nayo ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ni masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Wa ahadun al-ashhur al-arba'atu al-hurum, na huu mwezi na masiku hayo ni katika mwezi mtukufu katika ile miezi minne iliyochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisema vipi? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Miezi hii 12 tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu ameshaiandika kwamba miezi yake ni 12, kutoka Muharram mpaka Dhulhijja, kutoka mwezi wa kwanza wa Kiislamu ambao ni Muharram mpaka mwezi wa mwisho wa Kiislamu ni Dhulhijja. Lakini Mwenyezi Mungu akasema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne nimeichagua, mitatu imekaliana, lakini mmoja uko peke yake, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii ndio miezi mitatu imekaa pamoja. Dhulqa'da tumeumaliza jana, Dhulhijja ndio ambao tupo sasa hivi, wa Muharram baada ya mwezi wa Dhulhijja unaingia mwezi wa Muharram. Lakini mwezi wa Rajab ni mwezi ambao uko peke yake na matukufu yake yako peke yake, kama tulivyowahi kuja kuzungumza katika matukio ya siku au katika matukio yaliyotokea katika mwezi wa Rajab, tukio la Isra wal Mi'raj. Lakini tumekutana tena pamoja nanyi Waislamu katika tukio kubwa na utukufu uliokuwamo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu alivyoutukuza mpaka ayat katika Qur'ani zimeonyesha namna gani ulivyokuwa mwezi huu na utukufu ndani yake. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokuambia, liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Wa yadhkuru isma Allah, na mlitaje jina la Mwenyezi Mungu fi ayamin ma'lumat, katika masiku maalumu, yani masiku ambayo yanahesabika. Angalia, kuna aya nyingine haikutaja ma'lumat bali imesema ma'dudat. Sikiliza aya nyingine katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu anasema vipi? Aya 203 kama sikosei. Mwenyezi Mungu anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn, faman ta'ajjala fi yawmayn. Mwenyezi Mungu anasema na mumtaje Mwenyezi Mungu katika Masiku yenye kuhesabika. Faman taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqu llaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Allah anakuambieni ya kwamba mumtaje Mwenyezi Mungu katika masiku yenye idadi ndani yake, na masiku yenye idadi ndani yake ni haya masiku ya Dhilhijja. Qur'ani pia imeyataja katika Suratul Fajr, wal fajr wa layalil ashr wash-shafi'u wal watr wal layli idha yasr. Allah ameyataja kwa utukufu wa masiku haya. Wal fajr, Allah anaapa kwa nyakati nzito, nyakati ya alfajiri. Wa layalin ashr, na kwa masiku 10. Ulama katika istinbat zao wanasema al-ashiru min Dhilhijja, nayo hayo ni layali al-ashiru min Dhilhijja, ni masiku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Wengine wakasema ni awakhiru al-ayyam au awakhiru al-ashira min Ramadan, ni katika masiku 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhasil, hizi ni bahari za ulama, namna gani wameweza kutabahar. Subhanallah. Tuone Mwenyezi Mungu katika Qur'ani namna gani amezungumza hayo, lakini hebu turudi pia katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nini anakizungumza na nini anakitaja. Wa a'la an-nabii sallallahu alayhi wasallam amraha, na Mtume akatangaza amri yake. Mtume ameinua sauti yake akatangaza amri ya kuwepo kwa masiku 10 haya matukufu. Wa akbarahu wa adhharahu thumma wasafa au thumma athna anhu wa sahha anhu, ameyautukuza masiku hayo akayadhihirisha masiku hayo Mtume, na pia akatoa hadithi zilizokuwa sahihi Mtume wa daraja. Msikilize anasema vipi katika hadithi Mtume: ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabba ila Allahi min hadhihi al-ayyam al-ashra, hakuna masiku yoyote katika ulimwengu huu matendo mazuri yanayofanywa ndani yake ahabba ila Allah, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kama masiku haya 10 tunayokwenda nayo, matendo yanayofanywa ndani yake ni matukufu mno katika masiku haya tunayokwenda nayo. Masahaba wakauliza suali kwa Mtume, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah. Na Mwenyezi Mungu alisema vipi kuhusu wenye kupambana jihad? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Angalia malipo ya watu wenye kupambana jihad fi sabilillah. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, musidhani ya kwamba wamekufa hawa wanaopambana jihad. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, wahai bado hao wenye kufanya jihadi katika nafsi zao, katika mali zao, wapo hai bado hawa. Msidhani ya kwamba wakifa ndio wamekufa. Inda rabbihim yurzaqun, kwa Mola wao wanaruzukiwa. Farihina bima atahum Allahu min fadli, tena basi wanafuraha kwa zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa.
Sasa Mtume anaulizwa, walal jihad fi sabilillah, hata jihad katika njia ya Allah. Msikilize Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, in kuntum ta'lamun. Enyi watu, enyi mlioamini, sikufundisheni biashara itakuokoeni na adhabu kali ya kuumiza. Tuminuna billah, muamini ni Allah wa rasuli, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, najitoleeni, fanyeni jihad katika njia ya Allah, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lam, bora kwenu hiyo ikiwa nyinyi mnatambua. Hasa Mtume, walal jihadi fi sabilillah, hata jihadi pia haikuwa bora kuliko matendo mazuri yatakayofanywa ndani ya hayo ayami al-ashr min Dhilhijja, masiku 10 katika mwezi wa Dhilhijja. Famadha qala habibuna al-Mustafa, isma ma yaqulu al-Mustafa, sikiliza anachokisema Mtume. Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata kama jihadi katika njia ya Allah, illa akaweka istithna kwamba amewatoa baadhi ya watu, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu aliyekwenda jihadi kwa nafsi yake au kwa mali yake, amekwenda mtu huyu katika jihadi alafu asirudi kule katika jihadi na chochote, mtu huyu basi atakuwa ana afadhali ya ubora kuliko masiku 10 haya. Lakini jihad fi sabilillah, Mtume anasema walal jihad fi sabilillah, hata jihad fi sabilillah haikuwa bora kuliko matendo yafanyayo mwanadamu katika masiku haya 10. Aksu dhalik man amila sua fi ayami al-ashri al-mubaraka faalayhi, mwenye kufanya madhambi katika masiku 10 haya basi juu yake. Ndio maana Allah akasema man amila salihan fali nafsi wa man asaa faalaiha, mwenye kutenda mazuri basi ni kwa ajili ya nafsi yake, mwenye kutenda mabaya basi huyu ni juu yake. Wallahi alazim, ummat Muhammad umepata sharafu kubwa sana. Tuna mambo mengi sana sisi ya kutufanya tuende tukaingie zetu katika mabustani ya Allah jalla jalalu. Tuna vitu vingi sana, hatuna asbab sisi ya kusema tusiingie katika pepo, hatuna. Mwenye kutenda matendo katika masiku haya ana fadhila kubwa anapata, halafu wewe ukose kupata fadhila hizo, wewe umekuwa nani basi wa kukosa? Mwangalie Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, anatamani basi mimi ningelikuwa katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamjia Mola wake Nabiyullah Musa, ana kitabu chake cha Taurati, anamwambia ya Rab, inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarrat luqmata 'aishin fi butunihim ghafarta lahum li'annahum yabda'una at-ta'ama bibismillah wa yukhtimunahu bilhamdulillah Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema kumwambia Allah, ya Rab, nimeona katika kitabu cha Taurati ya kwamba kuna umma utakuja baada yangu mimi, idha istaqarrat luqmata aishan fi butunihim, tonge la chakula limetulizana katika matumbo yao, ghafarta lahum, unasamehe madhambi yao, liannahum, kwa sababu wao yabidauna at-ta'ama bibismillahi wa yukhtimunahu bilhamdulillah, wakianza kula wanasema bismillah, wakimaliza kula wanasema alhamdulillah. Kwa kitendo hichi tu unasamehe madhambi yao. Ij'alhum ummati, ya Rabbi, wafanye hao wawe ni katika umma wangu. Allah akamwambia innahum ummatu Muhammad, au ni umma wa Muhammad. Sallu ala alhabibi almustafa, Allahumma salli alayhi. Faqala Musa, Musa akamwambia tena, ya Rab, inni ara maktuban fil alwahi Anna hunaka ummatun ta'ti idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alaha wa tarakaha min khashyati llah ghafarta lahu wa kataba lahu hasanatan wahidatan. Subhanallah, Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema ya Rabbi, nimeona katika kitabu changu ya kwamba kuna umma utakuja baada yangu mimi. Idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin, akikusudia mmoja wao katika huo umma, akikusudia mmoja wao kutenda baya, dhambi, mtu kakusudia mimi nitafanya dhambi fulani, falam yaf'alaha, halafu asilitende lile dhambi, min khashyati llah tarakaha, kaliacha kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, katabaha lahu hasana, Mwenyezi Mungu anamwandikia jema mtu yule. Mtu kakusudia kufanya dhambi, leo mimi lazima niibe, leo mimi lazima nizini, leo mimi, yani anajidhatiti kwamba nitafanya uovu fulani, falam yafa, alafu asifanye ule uovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia kwamba huyu mtu kafanya jema, anamwandikia jema lake. Kaacha tu, Allah anamwandikia jema. Anasema tena, waraaitu fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa. Allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema maneno haya, ewe Allah, nimeona katika kitabu changu ya kwamba watakuja watu baada yangu mimi. Hawa watu, mtu anakusudia kutenda zuri, lile zuri alilolikusudia hakulifanya, Mwenyezi Mungu unamwandikia jambo, unamwandikia jema moja, na akilifanya unamwandikia mema 10, na unamgawanyia vigawanyo vingine vya 70 vilivyokuwa vya kheri zaidi mtu ule. Musa akasema, ya Rabbi, au watu wafanye kuwa ni umma wangu. Allah akamwambia, innahum ummati Muhammad, au ni watu wa umma Muhammad. Faqala Musa, Allahumma ij'alni min ummati Muhammad, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi niwe katika umma wa Muhammad. Sallu ala alhabibi almustafa. Musa yatamanna an yakuna wahidan fi hadhihi al-umma, al-ummatu allati sharafaha Allahu bi Muhammad. Nabii Musa anatamani awe mmoja katika wafuasi wa mtume wetu Muhammad. Alipomwona katika safari yake ya Isra wal Mi'raj, Nabiyullah Musa alipomwona mtume anaingia katika mbingu ya sita, wakati mtume anaingia, Nabii Musa akamtizama vizuri, akajua ya kwamba huyu ndo Muhammad mwenyewe. Kutokamana na anavyoonekana, huyu ndo huyo Muhammad mwenyewe. Basi alipofika mbele yake akamkumbatia kwa nguvu, akampiga makamama, akamwambia marhaban bilakhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu karibu mtume mpendwa, karibu. Anasema mtume, falamma jawaztu baka, wakati tuliposalimiana naye tukamalizana naye Musa, tunaondoka, analia Musa. Wama yubkika ya Musa, tupe taarifa kinakuuliza nini ewe Musa? Faqala abki lianna hadha ghulaman bu'itha ba'di yadkhulu min ummatihi aljanna aktharu mimma yadkhuluna min ummati, ninacholia mimi huyu kijana aliyeletwa baada yangu mimi, wanaingia katika pepo katika umma wake wengi sana kuliko wanaoingia katika umma wangu mimi. Sallu ala alhabibi almustafa. Sisi tumeonekana kuwa ni wengi peponi, ndio maana Mtume alisema kullu ummati yadkhuluna aljanna, umma wangu wote huu watakwenda zao peponi, umma wangu wote watakwenda peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakaruka, waman yaba ya Rasulullah, aljanna wa thimari aljanna, pepo, nani anakataa peponi kwenda huyo? Mtume akasema man ataani dakhala aljanna, atakayenitii mimi mtume wake atakwenda peponi. Wa man asani faqad aba, mwenye kuniasi ndo kakataa.
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mwenye kumtii Allah na mtume wake kafuzu, kufuzu kuliko kwa kukubwa. Sasa mtume anasema man ata'ani dakhala aljanna. Sasa angalia matendo yanayofanywa ndani ya masiku haya. Mtume anasema ahabbu ila Allahi, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Hadhihi au hadha alhadith, hadithi hii qad dalla min fami nabii, imetoka kuwa kama ni dalili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ala idami sha'ni ayami al-ashri min Dhilhijja inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tunaonyeshwa ya kwamba masiku haya ni matukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa layalin ashr, na masiku haya 10. Wa anna ahla al-ilm, na wanachuoni ahla al-ilm, wanachuoni qad nassu ala annaha a'zamu ayami sana. Wanachuoni wamesema ya kwamba haya masiku tulionayo ni masiku bora katika mwaka mzima. Unaonaje unachagua siku zako bora? Siku hii mimi nimezaliwa ni bora kwangu, basi nitafunga siku kama alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayasalunaka an siyamika yaumul ithnain, wanakuuliza kuhusiana na funga yako ya siku ya Jumatatu. Famadha qala al-Mustafa, Mtume alisema vipi? Dhaka yaumu wulidtu, Jumatatu mimi nimezaliwa. Sasa mtu anaadhimisha ile siku yake amezaliwa, akawa anafunga kwa ajili ya Allah, kwamba ile siku imekuwa bora kwake. Sasa unaonaje katika mwaka mzima kwamba Mwenyezi Mungu amechagua masiku haya kuwa ni bora, adhamu ayami sana, mwaka mzima haya ndio masiku bora. Kwa nini wewe ufeli na kheri zilizomo ndani ya masiku haya 10? Kwa nini ufeli? Kwa nini usikuwemo katika watakaovuna thawabu nyingi katika mwezi, katika masiku haya 10? Allah anasema hivi, man jaa bilhasanati falahu asharu amthaliha waman jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'at illa ma kanu ya'malun. Mwenye kufanya tendo zuri katika haya masiku, falahu asharu amthaliha, ana mathawabu 10 yake analipwa mwenye kufanya matendo mazuri katika masiku haya. Waman jaa bisayyi'a, atakayekuja na baya. Sasa mtu kavuna lake baya au ametenda matendo yake mabaya katika masiku kama haya, fala yujza alladhina amilu sayiati illa ma kanu ya'malun, hatakuwa na malipo mtu huyu isipokuwa kile ambacho anakichuma au anakifanya katika masiku haya. Umejidhatiti vipi Muislamu? Umejiandaaje? Na akasema tena, wadalla hadha alhadithu aidan ala anna at-taqarruba ila Allah bil'amali as-saliha ahabbu ila Allah au ahabba ila Allah min at-taqarrubi fi sairi ayami ad-dunya. Anasema hii hadithi pia imetupa dalili ya kwamba kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya kunapendeza zaidi kuliko kule kujikurubisha katika masiku mengine ya duniani. Hakuna maana kwamba kujikurubisha katika masiku mengine ni vibaya kwa Allah, abadan. Manake ile babu al-awlawiya al-istihbab, ile kupendeza zaidi. Mtu anakuwekea vitu viwili, kimoja kinaonekana kizuri, chengine kinaonekana afadhali, alafu akakwambia katika hivi viwili chukua kimoja. Lazima utachukua kile kizuri zaidi, uache cha afadhali.
Basi kama ulikuwa mwenye kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu katika masiku ya afadhali, basi hebu sasa jikaribishe kwa Mwenyezi Mungu katika masiku yenye ubora wa kiwango ndani yake, nayo ni masiku haya ambayo tupo nayo. Anna taqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu fi ayami al-ashr, katika haya masiku 10, ahabba ila Allah, inapendeza zaidi mtu akajifugeza kwa Allah. Ana waqifun bibabika lialudha bijanabika fala tatrudni min rihabika aqbilta taubati fa uhannia nafsi am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Subhanallah, ya mujib al-abd qabla su'ali ويجود للعاصين بغفرانه إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحسانه. Ya man yujibu al-abda qabla suali, yani wema wake Mwenyezi Mungu anaueneza katika siku hizi, anauogelesha. Inna rahmati wasi'at kulla shay, masiku haya rahma za Mwenyezi Mungu zinatawala. Zuri linakuwa zuri zaidi na baya linakuwa baya zaidi. Za Mwenyezi Mungu anawatafuta wale al-asina, wale wenye kumwasi, wenye kujikaribisha kwake kwa msamaha. Allah akawakunjulia, wayajudu lilasina bighufrani, wale wenye kuasi akawakunjulia mbawa zao, nimekupokeni. Min a'dhami ayamin fi sana, masiku bora haya. Waqad raghaba hadha alhadithu aidan, na imependeza katika hii hadithi pia, fil ikthari min amali salihati, kujikithirisha zaidi katika matendo mazuri, kalhajj, kwa mfano kuhiji. Katika masiku haya kuna ndani yake ibada ya hija. Tumeshawaondoa mahujaji wetu, wako miongoni mwao wanafanya ibada ya umra na wapo miongoni mwao wanafanya ibada ya haji. Wa atimmu lhajja wal umrata lillah fa in uhsirtum famastaysara min alhajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhajju mahillah faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Allah anasema wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhajju mahilla, yani waatimu alhajja wal umrata lillah, imeshatimia haj na umra. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa wattaquni ya ulil albab laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin. Subhanallah, alhajju ashhurun ma'luma, hajj ina miezi yake maalumu. Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, yule ambaye atakafaradhishiwa ndani yake, atayefaradhishiwa ndani yake na hii ibada ya hija, basi aache kunena vibaya, aache kusengenya, aache kuzozana katika siku za hija. Wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah, mazuri mnayoyafanya Mwenyezi Mungu anayajua. Watazawadu, chukueni zawadi, chukueni zawadi. Haya yanayohusu husisat biha ala haulai jamii alhujjaj wal ummar, yanawahusu wale mahaji pamoja na maumar. Sisi tuliokuwepo hapa tuadhimishe ayamin a'dhamu inda Allahi fi sana, masiku yaliyoadhimika na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka. Kwa hiyo ibada nzuri katika siku hizi kufanya matendo mazuri yanayopendeza katika siku hizi, alhajj, kufanya ibada ya hija, wasala, kusali, wasala, kusali.
Akasema tena wasiyam, kufunga ndani ya masiku haya. Ikiwa utafunga ni afdalu mink, ni bora zaidi kuliko kubaki huna saumu. Nasema tena ufunge ile saumu yenyewe kabisa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni adama lahu illa siyam, mwanadamu matendo yake yote ya kwake, lakini saumu sio ya kwake. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hiyo saumu ni yangu na mimi ndio mwenye kuilipa. Fa idha kana yaumi saumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab, ikimwangukia mtu amefunga asitukane, asiseme vibaya. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun, akimjia mtu amemtukana anataka kupigana naye, basi aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika hadith al-Quds, yatruku ta'amu wa sharabu wa shahwata min ajli as-siyamu li wa ana ajzi bihi wal hasana bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fa. Mtu anaacha kula, anaacha kunywa, anaacha shahwa zake kwa sababu yangu. Saumu ni yangu na mimi namlipa mtu huyo. Na tena akitenda zuri moja katika saumu yake ndani yake, mimi nitamlipa kwa 10 na nitamgawia vigawanyo vingine 70. Man sama yawman fi sabilillah baada Allahu wajhahu fi nnari 70 kharifa. Mtu akifunga siku moja tu katika haya masiku, siku moja tu akifunga, Allah anamweka mbali katika moto wa Jahannam kwa umbali wa 70 kharifa, miaka 70 yeye na moto hawapo karibu. Siku moja tu hiyo, sikwambii masiku yote ukifunga utakuwepo mbali kwa kiasi gani katika jambo hilo. Allahu akbar! Tusiache kheri kama hizo. Asiyam, kufunga ndani yake kuna matukufu makubwa sana, na tena ufunge vyema. Rubba saim laysa lahu min saumihi illa aljui walatash wa rubba alqaim laysa lahu min qiyamihi illa suhur. Anasema huenda mfungaji asiambulie kitu katika saumu yake isipokuwa anabaki na njaa tu na kiu, na huenda mwenye kusimama akasali kwa kheri isiwe lolote kapata, ikawa anajihangaisha tu kusimama kwake. Kwa hiyo mtu awe mzuri wa matendo katika masiku haya, ayape heshima kama vile anavyovipa heshima vitu anavyoviheshimu. Walistighfar, msamaha, omba sana msamaha. Ikiwa Allah amekuwa ni jawadun karim, basi omba sana, fa innahu jawad raufur rahim, mtake sana msamaha. Wa duaihi, kithirisha dua. Una mangapi unahitaji masiku haya matukufu? Ukiomba dua mujab ilai, yenye kujibiwa, basi asikupite kheri zake zilizokuwepo ndani yake. Fadhail ni fadhila kubwa sana. Wa duaihi, kithirisha dua. Wa ghairiha min ibadat, na ibada nyingi nyinginezo, sadaqat, qaulun ma'ruf, islah baina nnas, yote haya katika mazuri. Wewe usipitwe na masiku isipokuwa basi umefanya katika japo moja katika siku hizi. Na akasema tena wabayana, na imebainishwa ya kwamba anna al-ujra ilaiha, hakika ujira ndani yake, wenye kufanywa ndani yake ujira wake adhimatan, mkubwa kweli kweli, mudhaafatan, tena mgawanyo wake si wa kikawaida, kugaiwa kwake ujira wake si wa kawaida, jazilatan au jazlatan, tena wenye kupendeza, ujira wake umo ndani yake mkubwa mno. Uko wapi Muislamu? Na kutanabahisha, tumeingia katika hayo masiku. Kesho utaangukia umefunga ikiwa mfungaji, utaangukia kwenye matendo mazuri ikiwa mtenda mzuri wa matendo. Basi kumbuka hizi kheri na thawabu nyingi ambazo ndani yake zinapatikana. Watukufu Islam, niorodheshe baadhi ya matendo ambayo tunapaswa kufanya ndani yake. Haya nimetaja ni katika fadhail ambazo dalili ya ile hadithi imezungumzia kwamba ubora wake ni mkubwa mno, matendo yake mazuri. Hebu tuyataje kitaratibu hayo matendo mazuri.